Na hayo, ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya ya kinywa duniani, chuo kikuu cha Mount Kenya kimejiunga na shirika la Oral Health Mashinani katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kuadhimisha siku hiyo na kutoa hamasa kwa wakazi kuhusu afya ya meno. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Andrew Juma kwa mengi zaidi.
Naam, shukran. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi tunapoadhimisha au kusherekea siku ya kitaifa ya afya ya kinywa leo hii katika kaunti ya Pokot Magharibi tuna washikadau mbalimbali kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya ambao wamejiunga na shirika la Oral Health Mashinani kuweza kuadhimisha hafla hii katika kaunti hii, na tuweze pia kuzungumza nao watueleze pengine siku hii inamaanisha nini kwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi. Hebu karibia hapa, anza kwa jina lako, utueleze wewe ni nani na utueleze siku hii ya leo ya afya ya kinywa, mbona tunasherehekea siku hii katika kaunti hii? Tazama kule.
Hello, my name is Christine Semekal. I am a graduate from Mount Kenya University. Also, I am the CEO and founder of Oral Health Mashinani. This is an initiative based here in West Pokot County that empowers the school-going children about oral health. And today we are here at Makutano Primary. This is a school that has taken all the students along around the slums area of Makutano region, and we are here to celebrate the World Oral Health Day under the theme, A Happy Mouth is a Happy Life. Don't you agree? What is a happy mouth, or what does that even mean? A happy mouth is a mouth that is free from diseases, it's free from bad breath, it's free from pain, and we are here today to talk to the students so that we can make them understand why it is important to go the preventive dentistry way together.
Asante. Pia tuweze kujiunga na washikadau wa chuo kikuu cha Mount Kenya, huyu akiwa ni mkurugenzi wa wale wanafunzi wa zamani wa chuo hiki. Anza kwa jina lako, tuambie mbona tuko hapa leo.
Okay, my name is Virginia Musawa. I am the Director of Alumni Relations at Mount Kenya University, and I am excited today to be joined by my fellow alumni. I'm excited to be joined by staff members, by students of Mount Kenya University for one purpose, to support one of our very own, Ms. Christine Semekal, the CEO and founder of Oral Health Mashinani, in this very amazing Mashinani thing that she is doing, reaching out to support local primary school kids to have their oral health beefed up. So today it is amazing because no, Christine did not come alone. She came along. As a university, we totally believe that we are there to unlock infinite possibilities. And for sure, this is one of the ways in which we unlock infinite possibilities by ensuring that we are able to impact communities through one way or the other. And today, it's a happy World Oral Health Day just because Christine has founded this organization and we are here just to support her.
Asante. Tupokee pia maoni ya mwingine hapa. Anza kwa jina, utueleze wewe ni nani, mbona tuko hapa siku ya leo.
My name is Lawrence Bogo, a faculty member from Department of Dental Sciences, Mount Kenya University. As a department, we are happy to join our alumni in this event. It demonstrates that the department is ready to train and have students even that are able to offer solutions in the communities. We are proud to be associated with the Oral Health Mashinani, especially on oral health prevention strategies that will impact the communities, build tomorrow champions in oral health initiatives. And we are also trying to build youngsters that are going to take care of their teeth, take good care of their communities in this issue of oral health in the community. Thank you very much.
Thank you very much also. Hebu wewe pia utueleze kama mshikadau wa chuo kikuu cha Mount Kenya, hapa siku hii ina umuhimu gani kwa Wakenya? Songa mbele kidogo.
Naamini ya kwamba Mi naitwa Kiptanui Musa, the outgoing director, Kenya Medical Practitioners Dentist Council, na ningependa kujumuika hapa na mwanafunzi wangu ambaye anaitwa Christine Semekal.
Anza kwa jina.
She was my intern at Moi Teaching and Referral Hospital and an alumni of Mount Kenya University. Sisi kama serikali tungependa kuungana na yeye Kwa sababu Oral Health Mashinani inawiana vizuri na mambo ya universal health care to the Kenyan population. So nafikiri tunafurahi na tunashukuru Oral Health Mashinani kwa kutusaidia kufikisha haya elimu ya kinywa kwa watu wote katika nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.
Asante, asante. Naam, ni kauli ambazo tumeweza kuzisikia kutoka kwa washikadau mbalimbali tunapoadhimisha au tunaposherehekea siku hii ya afya ya kinywa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wito wao ni kuhakikisha kwamba wazazi na wanao hapo nyumbani wanakumbatia afya ya kinywa katika kuhakikisha kwamba maisha yao ya usoni yanakuwa maisha yenye furaha. Jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.